Au matatu naweza nikasema.
Huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio.
Kulikuwa na maelezo ya waziri wa fedha kuhusiana na ukomo wa bajeti.
Tupo mubashara kabisa leo, tumekutana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Katika kikao alizungumzia ukomo wa bajeti, lakini pia ukomo wa bajeti ya 2024/25, yani bajeti ambayo ya mwaka wa fedha ujao.
Hii yote ni kukuletea mambo yanayoendelea juu ya siasa nchini Tanzania. Nipo na mwanamama hapa, atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia ni mheshimiwa mkubwa sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, tulizungumzia utekelezaji wa bajeti hii ya mwaka 2023/24 kwa miezi 7 kuanzia Januari
Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari.
mpaka kuanzia Julai mwaka jana mpaka Januari mwaka huu.
Mimi naitwa Susan Lyimo, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, lakini vile vile ni spika wa wananchi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Kulikuwa na ripoti ya utekelezaji wa bajeti ya kipindi hicho cha miezi 7. Na la mwisho ilikuwa tunazungumzia maelezo ya waziri wa mipango Bwana Kitila Mkumbo, Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na mipango ya maendeleo ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025.
Spika wa Bunge, natamani tuzungumzie hali ya halisi ya masuala ya serikali, masuala ya uchaguzi nchini Tanzania. Kwa wewe kama spika wa Bunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, unaizungumziaje?
Na tunaangalia kwamba changamoto za kibajeti tumezungumza huku
Ndio.
Hili ni bunge ambalo linatokana na wagombea wote waliogombea ubunge mwaka 2020 kupitia chama chetu, na tulisimamisha zaidi ya wabunge wagombea 220 kati ya majimbo 264.
serikali inakopa sana ndani, matokeo yake inapunguza upatikanaji wa hela kwa ajili ya sekta binafsi. Tumeenda kugusia pia kwenye utekelezaji wa bajeti hakukuwa na maelezo ya kila wizara imepata kiasi gani na ufanisi wa hizo hela ambazo zimepelekwa kwenye hizo wizara.
Lakini kama unavyojua uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi bali uchafuzi,
Yaani wameweka tu lump sum kwamba wametumia trilioni
Ndio.
kwa sababu kwa kweli watu tunajua ilivyokuwa, kwamba Magufuli aliamua kufanya alivyofanya.
24 kwa shughuli za kibajeti, lakini hawajasema kwamba kila idara labda ya serikali, labda huyu ni kilimo, huyu sijui ni nani, ni viwanda, huyu labda ni ufugaji, sijui wamepata kiasi gani, madawa unaona, wamepata kiasi gani, wameajiri watu kiasi gani kwa hizo walikuwa wamepata.
Kwa hiyo sisi tukabahatika kupata mbunge mmoja ambaye alitangazwa. Inawezekana pia alishinda au hakushinda, lakini ile ilikuwa ni kutangazwa. Yaani tulibadilika kutoka kushinda ikawa ni kutangazwa.
Kwa hiyo haina activity plan kwa kifupi.
Kwa hiyo watu walitangazwa, na kwa maana hiyo CHADEMA ambayo ilikuwa ina wabunge wengi na kufanya kuwa chama kikuu cha upinzani kikaishia kupata mbunge mmoja, jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa.
Yaani ile bajeti imesomwa tu kwenye numbers, haina activity plan ambazo zinaonyesha ufanisi wa bajeti yenyewe. Tumeona hilo pia limejitokeza pale. Tukazungumzia pia swala la ukosefu wa vyanzo vipya vya mapato, kwamba serikali imejikita kwenye vyanzo vile vile vya zamani vya mapato, na kama ulivyosema hapo hakuna miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa hapa kwamba sasa serikali ifanye nini kupata vyanzo vipya vya mapato.
Tunakumbuka ule uchaguzi ulivyokuwa, polisi walivyokutwa na karatasi za kupigia kura tayari zimeshapigwa kura. Hayo mambo tuliyaona. Kwa hiyo kwa kweli yalivyotokea ndo tukaona sasa, kwa sababu tulikuwa tuna kambi rasmi ya upinzani bungeni na mimi nikiwa kama waziri kivuli wa elimu, tukaona kwamba ni muhimu chama kikawa kupitia kamati kuu ambayo ndio yenye kutoa maamuzi ya mwisho, chombo chenye kutoa maamuzi ya mwisho.
Hilo pia tumeligusia na tukatoa na ushauri kwenye nani maswali hapo kwamba wajaribu kuongeza kwenye digital economy, kupanua zaidi, wajaribu kuhuisha hizi biashara ambazo zinasajiliwa zile ngapi wanaweka records kwa biashara ngapi zinaenda sokoni zinadumu baada ya kuanzishwa.
Wakaona sasa kuwe na bunge la wananchi ambalo litakuwa na sekta mbalimbali kama vile tulivyokuwa bungeni. Kwa hiyo ndio sababu unaona hata leo tumeweza kutoa maoni kupitia mshauri wetu wa masuala, au tuseme ni waziri kivuli wa masuala ya fedha, ndio ameongea masuala yanayoendelea sasa hivi, kwa sababu leo ndio bunge la bajeti limeanza kule Dodoma.
Waweze pia kuwa na database zile ambazo zimesajiliwa ngapi zimeingia kwenye kulipa kodi kwa kipindi cha labda kila mwaka tulisajili biashara 200, ngapi zinaishi, ngapi zimekufa, sababu za kufa, ngapi zinalipa kodi, hivyo ili waweze kuongeza vyanzo vya mapato.
Kwa hiyo sisi tunaangazia yale yanayotokea, tuone ni jinsi gani tunaweza tukawahabarisha wananchi kwa kuangalia kama serikali mbadala au kama chama mbadala cha kinachotawala.
Tukazungumzia pia uchumi wa bluu kwamba wajaribu kuwaiga wenzetu wa Zanzibar wamewekeza sana kwenye uchumi wa bluu, sisi tunahitaji kuinua polepole hapo
Sawa, tukiachana na masuala ya bunge na mambo yanayoendelea kuhusiana na
baadhi yetu ipasavyo kuongeza mapato. Lakini kwenye swala la mipango tumezungumzia swala la kukosekana mipango imewekwa pale kwamba kutekeleza mipango ya maendeleo SGR, sijui mabwawa ya Nyerere, sijui kuongeza idadi ya watahiniwa, kulipa mishahara, sijui wafanyakazi on time, wataongeza kusajili wa biashara mpya.
kuhusiana na muswada ambao umepelekwa, natamani tuongelee kuruhusiwa kwa maandamano pamoja na mikutano nchini Tanzania mara baada ya kipindi kirefu. Tunaona Dar es Salaam tulianza, tukatoka tukaenda Mwanza, Mbeya na pamoja na Arusha.
Wamezungumzia mpaka mambo ya BBT haya.
Natamani uweze kuongelea mwitikio wa wanawake katika maandamano haya ulikuwa vipi?
Kwa tukagusa kwamba mipango yao ina changamoto kwamba la kwanza kuna mpango mipango ya kila mwaka haiendani na dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25, yani kuanzia mwaka 2000 mpaka 2025.
Asante sana. Kwanza nataka niseme kwamba ni kweli kwamba ukiangalia sheria ya vyama vya siasa inaruhusu kabisa masuala ya maandamano, kwa sababu maandamano, mikutano ya hadhara, hapo ndipo ambapo vyama vinaweza kuuza sera zao.
Hilo la kwanza. Yaani mipango ya kila mwaka inayokuja inaenda kinyume na dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25.
Huwezi kuuza sera ya chama ukiwa ndani.
Dira inazungumzia sijui maisha mazuri, ubunifu wa amani, kukuza maendeleo.
Kwa hiyo kuanzia mwaka alipoingia mwaka 2016 alipoingia madarakani Mheshimiwa Magufuli alifuta, alipiga marufuku na kusema kwamba kama wewe ni mbunge au diwani ufanye mikutano yako kwenye eneo lako, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu kwa mfano kwa vyama vya upinzani ambavyo ndio vinakuwa, mwenyekiti wa chama, kwa mfano mwenyekiti wetu wa CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe anatoka Hai, lakini hawezi, huyu ni kiongozi wa kitaifa, hawezi kufanya mkutano mahali popote, na ukizingatia kwamba hatuna wabunge, kwa hiyo hawezi hata kwenda, yani aende tu kwenye jimbo moja kule Rukwa, kwenye Nkasi Kaskazini, kwa sababu sio sawa sawa, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa inaruhusu kabisa haya, lakini Magufuli kwa
Lakini pia mipango haiendani na sera za kiwizara. Mipango inazungumzia kwamba tuwe na Tanzania ya viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Lakini kupitia kwenye activity huku kwenye shughuli za kiwizara tunalima, tuna export raw materials ambazo zimetumika kwenye viwanda. Kwa hiyo hiyo ndio imechangia pia kukosekana kwa ule tunasema ile value chain. Hao vijana ambao waliruhusiwa kwenda kuchangia BBT wengi wameshaondoka tayari, kwa sababu hawaoni wakishazalisha zile bidhaa zao zinakwenda wapi baada ya hapo. Kungekuwa na kiwanda tayari ambacho labda mkizalisha parachichi tunaenda kwa processing pale then nani wangeweza labda kubaki pale, au mkilima nani unakuwa process, unaona ile value chain. Lakini vijana wamekimbia, wamebaki shilingi 100 walienda 800, na mwaka huu walikuwa wanataka wapate watu wazidi hata 3,000.
kuamua kufanya mambo kinyume na sheria, kinyume na katiba, akaamua kuzuia.
Hatuoni hiyo ikiendelea kwenye hiyo BBT kwa sababu ya kukosekana kwa value chain, na ni hela zaidi ya bilioni 400 zimepotea pale.
Lakini tunashukuru kwamba alivyokuja Mama Samia, pamoja na kwamba siwezi kusema kwamba tunampongeza kwa sababu ni kwamba tu ameondoa lile zuio ambalo lilikuwa kinyume, lilikuwa ni zuio batili.
Unaona? Pia tumezungumzia swala la kudhibiti matumizi ya ovyo ya serikali, kwamba serikali iweze kucontrol matumizi yake ili kuongeza ufanisi. Bajeti itumike kama chombo cha uwajibikaji na sio chombo cha kusema tunasoma tu namba mwaka huu tunapata hivi tunatumia hivi, lakini tuangalie, tuhusianishe pia bajeti na ripoti ya CAG.
Kwa hiyo tunasema kwamba ameweza kurudisha hali ambayo ilikuwa inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba amefanya hivyo, kwa sababu ingewezekana akaja mwingine akaendeleza, lakini ni kwa sababu tu
Kwa nini tunapoteza zaidi ya robo ya fedha kwenye matumizi ya ovyo? Ukisoma ripoti ya CAG hata nilivyosoma juzi ni kwamba hela nyin Sasa unaweza hizo milioni 234 ni hela nyingi sana ambazo zingeweza kuendesha hata wizara, lakini zinaweza kulipwa kama faini ya riba kwa sababu wamechelewa kuwalipa hela.
Kwa sababu Tanzania tunaonekana ni kisiwa cha amani na nini, tunafuata kama yanavyosemwa na viongozi, lakini haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunasema lilikuwa ni zuio batili,
Na mtu ambaye
Ndio.
lakini sasa
amefanya hayo makosa yupo ofisini au anapangiwa tu kazi nyingine. Unaona?
tumerejeshewa ule uhuru wetu, ile haki yetu ambayo iko kikatiba, kwa sababu tunaposema kiko kikatiba maanake sheria yoyote inayotungwa katika nchi lazima iende na katiba.
Pia tukazungumzia kuoanisha ukuaji wa uchumi wa nchi na maisha ya Mtanzania wa kawaida. Zile sekta ambazo zinakuwa kiuchumi zinagusa vipi maisha ya wananchi wa kawaida.
Kama iko kinyume cha katiba maanake haikubaliki. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa inaendana na katiba, na ndio sababu imeruhusiwa.
Ukienda kuzungumzia sekta ambazo kwa labda za miundombinu, hela ambayo itatumika bajeti inayokuja hiyo inaanza wanaizungumzia leo inaanza Julai, wametenga trilioni 1.8 za kujenga SGR.
Na katiba ndio sheria. Kwa tunasema sheria yote inayopita ni sawa kwamba imefuata utaratibu wa kikatiba. Kwa hiyo Magufuli alichofanya ilikuwa ni kosa kubwa, amekiuka katiba, lakini kwa sababu ya ubabe na kwa sababu wananchi wa Tanzania tumezoea, tuko wapole, kwa hiyo tunaona tuende tu hivyo hivyo, lakini ukweli alivunja kabisa katiba.
Lakini sasa hela zinapelekwa kwa Waturuki kwa sababu wao ndio wajenzi wa SGR. Kwa hiyo yote ikaenda nje kwa sababu hatujaweka capacity building ya kuwawezesha wakandarasi wetu waweze kufanya hizo kazi, hela zimebaki nje. Kwa hiyo na la mwisho pia tukazungumzia kati ya kuoanisha sheria, kwa mfano wamesema kwenye bajeti hii wanatenga hela kwa ajili ya uchaguzi.
Na mwitikio ulikuwa vipi mara
Kuna hela ambayo imetengwa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za
Nataka kusema sawa,
baada?
mitaa na maandalizi ya chaguzi ijayo.
mwitikio ulikuwa mkubwa, na bahati nzuri mimi nimeshiriki mikutano yote hadhara.
Tukasema kwamba hela inazungumza fedha kwenda kuandaa hela za uchaguzi, lakini sheria zilizotungwa ya tume huru ya sheria ya uchaguzi yenyewe haziko huru, yani haziendani na kitu ambacho kwa tunaenda kupoteza tena hela kwenye uchaguzi ambao
Mkutano wa kwanza ambao ulifanyika Mwanza nilikwenda. Kwa kweli wanawake ni wengi, na nataka niseme wanawake ni wengi sana. Ukija kwenye haya maandamano, wanawake mwitiko ulikuwa mkubwa sana. Sio
Kwa upande wa Dar es Salaam?
sheria zilizotungwa ni mbovu, haziwezi kusaidia kufanikisha kwa nini kwa huo utawala bora ambao unazungumzwa kwenye sera, kwa sababu wamezungumza kwenye sera kwamba leo kutakuwa na uchaguzi kulinganisha governance na nini, lakini ukisoma zile sheria zote tatu, ya tume huru ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, sijui na hiyo ya uchaguzi wa madiwani, bunge na rais, zote hakuna popote ambapo including swala la uhuru wa wagombea, mpaka mwanasheria mkuu sasa anaweza kumfuta mgombea, sijui wameweka vikorokoro vingi ambavyo havioani tena na sera ya hela ambazo zinaweka kwenye bajeti kwa tunaenda kupoteza tu hela nyingi kwenye hiyo process.
Dar es Salaam walikuwa wengi sana. Mimi mwenyewe nimeshiriki na tulikuwa katika kuhamasisha kuanzia ngazi ya kata, ngazi za matawi, wanawake walikuwa wengi. Na hata ukiangalia kwenye picha utaona wanawake wakihojiwa Mwanza, Mbeya, Arusha, ndio usiseme, kote huko nimeenda. Kwa hiyo kwa kweli mwitiko ni mkubwa mkubwa sana. Na nataka nikuambie kutokana na mwitikio huo tunaamini kwamba tunapoelekea sasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, na nadhani itakuwa mwezi wa 10 au 11 mwaka huu, tunaamini kwamba wanawake watajitokeza kwa wingi sana.
La mwisho wamesema kwenye bajeti wanatenga hela kwa ajili ya kujenga viwanja vya michezo kwa ajili ya kujiandaa na AFCON.
Watajitokeza kwa wingi, na tunaendelea kutoa elimu hiyo, kwa sababu pamoja na kwamba kuna nafasi kwenye serikali za mitaa, kuna nafasi zile za wanawake viti maalum, lakini tunatamani, tunaendelea kutoa elimu kwamba pamoja na viti maalum bado zile nafasi nyingine zinaruhusu wanawake pia wawepo.
Tukasema serikali haiwezi kufanya kazi zote yenyewe, inatakiwa ihusishe private sector, especially kwenye mambo ya michezo. Wanaweza katafuta kina GSM hawa kina Mo na nini, wakaambia jamani, hebu tujengeni viwanja hata vitatu through PPP, mtaoperate then hela zenu mkishazipata mtarudisha viwanja serikalini, kuliko serikali ianze kutenga hela kila mwaka kwa ajili ya kujenga viwanja.
Ndio sababu hata huku kwenye vyama tunaendelea kusisitiza, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mchakato wa ndani wa viongozi, tunaendelea kusisitiza wanawake waendelee, wapambane, wagombee nafasi zote.
Serikali ina mahitaji mengi ya kuboresha maisha ya wananchi kuliko kuhangaika na vitu ambavyo sekta binafsi ingeweza kuvifanya.
Na kwa kweli tunaona kuanzia ngazi za majimbo, tunaona wanawake wamekuwa
Na mwisho kabisa, uhusiano wa deni la taifa na maisha kwenye hiyo bajeti imeweka trilioni 10 ya kulipa deni la taifa, na niligusia hapo kwamba katika miezi
makatibu wa majimbo, wamekuwa wenye viti, jambo ambalo sio
Alikuwa
6 tu baada
halikuwa la
zamani.
ya hii iadhimishwa.
kawaida huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona pia kwamba naweza niseme tu kwamba labda hii pia hamasa inakuja pia kwa sababu tunaye rais mwanamke.
CAG amesema deni ilikuwa trilioni 82 mwezi Juni mwaka jana, lakini Februari mwaka huu deni imefika trilioni 89. Kwa hiyo zimeongezeka trilioni 7 ndani ya miezi 6 peke yake.
Kwa hiyo watu wanaangalia pale, sio kumbe mwanamke anaweza.
Lakini huku tumetenga trilioni 10 za kulipa tena deni.
Ya pamoja na mapungufu ya hapa na pale, lakini mtu anaona haikuwa kawaida kuona kwamba mwanamke Tanzania tunaweza kupata rais mwanamke.
Sasa hakuna uhusiano kati ya kuongezeka kwa deni la taifa na vyanzo vipya vya mapato. Tunapeleka wapi hizo hela tunakopa?
Kwa hiyo wanasema kumbe tunawezekana.
Kwa tukasema kwamba ziende kutumika kwenye shughuli za nini?
Kwa hiyo watu wanaanza. Kwa hiyo tunaona ile hamasa kwa kweli imekuwa kubwa, lakini vile vile NGOs mbalimbali, kwa mfano kuna WiLDAF, kuna TAMWA, kuna TAWLA, NGO nyingi TGNP zimekuwa zikihamasisha sana wanawake kushiriki kwenye siasa, kwa sababu siasa ni kila kitu.
Zenye kuongeza tija kwenye uchumi, ili tuone ule mzigo wa deni la taifa unaoongezeka na maisha ya watu yanaboreshwa. Lakini matokeo yake ni kinyume. Wananchi ambao wametumbukia kwenye umaskini kwa miaka 5 iliyopita wamefika milioni 28, kutoka milioni 22 mpaka milioni 28 kwa mujibu wa ripoti ya World Bank.
Kwa hiyo tutegemee kuona wanawake wengi sana kwenye chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, lakini pia kwa mwakani wakati tunaenda kwenye chaguzi mkuu, tutegemee kuona pia wagombea hata wa urais wanawake wakijitokeza, mbali na Mama Samia ambaye ni rais kwa sasa hivi.
Ukiangalia pale Poverty Index Tanzania Poverty Index 2023 itakuonyesha Tanzania wananchi wameingia kwenye umaskini alafu vis-a-vis the improvement ya deni la taifa. Kwa utakuta deni la taifa limetoka karibu trilioni 44, deni la serikali kuu. Hapo tunazungumzia deni la serikali, sio la taifa.
Tutegemee pia vyama vya upinzani, na vile vile nichukue fursa hii kupongeza pia chama cha ACT.
Ni deni la serikali, yani ambacho tunasupport lakini deni la taifa ni la serikali.
Tumeona kiongozi mkuu wa chama amekuwa mwanamke.
Deni la serikali limeongezeka kwa kipindi cha miaka 5 almost mara mbili.
Kwa hiyo haya yote yanaendelea kuondoa ile dhana potofu kwamba wanawake hawawezi kushika nafasi za kitaifa.
Lakini wananchi ambao wametumbukia kwenye wimbi la umaskini ni nusu ya Tanzania washafika milioni 20.
Sawa, nashukuru Mungu umegusia kuhusiana na ACT Wazalendo.
Kwa hiyo inaonekana jinsi tunavyozidi kukopa ndivyo tunavyoweza Ama mengine ni haya mambo ya dola kutopatikana, tukashauri benki kuu iache uchumi ujiendeshe, kimbilie mambo ya uchumi, budget issue.
Swali langu lilikuwa linakuja huko, lakini pia ningetamani kufahamu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna misingi ambayo imewekwa kama ilivyo kwa chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu ukiangalia ACT Wazalendo sasa hivi viongozi wengi ni wanawake, wanasema wapo 50-50.
Ndio maana watu wote wanaenda kuchange hela zao Kariakoo sasa hivi, kwa sababu ukienda benki unapewa limit ya hela za kuchukua. Kwa hiyo hela wamekuja wakati waendelea na uza na Kwa hiyo tukatoa na ushauri kwamba wajaribu kuwekeza hela ambayo wanasema wanazo kwenye reserve
Vipi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Ya, ni kweli nataka niseme tu kwamba hatuwezi kusema tuko sawa tumeshafika, lakini sasa hivi ndo tuko kwenye chaguzi.
sijui ya dola bilioni 1, lakini kwenye soko kuna mahitaji ya dola karibu bilioni 2.5. Wakipata dola bilioni 1 kuingia kwenye mfumo wa fedha, watapunguza hii soko la mtaani, tunasema black market inakuwa iko na kwa maana hiyo sasa tutaanza kustabilize exchange rate.
Sasa hivi ndo tuko kwenye chaguzi. Lakini mbali na chaguzi, sasa hivi kutokana na miswada iliyopitishwa bungeni, moja ya sharti mojawapo ni kuwa na sera ya jinsia.
Ya kwa ufupi ni hayo ambayo tuliyazungumza kwenye
Na sasa hivi tayari tuko kwenye kuitengeneza.
Ndio.
Lakini lazima tuelewe kwamba Chadema imekuwa ni chama cha kwanza kuwa na sera ya wanawake hapa nchini. Tumekuwa na sera ya wanawake na tulizindua rasmi mwaka Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tuko mbele kwenye masuala ya kijinsia.
Mhm.
Lakini sasa tuna sera ya wanawake, lakini sasa tunataka kuwa na sera ya jinsia.
Okay.
Sera ya jinsia ambayo hiyo sasa ndio italeta hayo mambo ambayo unataka kuniuliza kwamba sasa tutakuwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa kijinsia katika ngazi zote.
Mhm. Mhm.
Lakini ieleweke tu kwamba pamoja na kwamba sera ya jinsia bado hatujaizindua, lakini katiba yetu ya chama iko wazi. Ukiangalia kwa mfano swala la wajumbe, tunazungumzia swala la usawa wa kijinsia kwenye kamati kuu ambayo ndio chombo kikuu cha maamuzi.
Yeah, sure. Mhm.
Ukiangalia kuna nafasi za wanawake specific kwa wanawake, tena kwa upande wa bara na Zanzibar, tofauti nadhani na vyama vingine.
Mhm.
Kwa hiyo nadhani wengi tu wanaangalia pale juu zile nafasi 6 za juu kwamba hakuna mwanamke, lakini ieleweke kwamba zile nafasi zilikuwa ni za kuchaguliwa, lakini vile vile tunaangalia pia ushiriki wa wanawake ulikuwaje huko nyuma.
Mhm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba huu uchaguzi unaokuja, ukija kuniuliza hili swali hili mwakani, wakati kama mwaka tutakuwa tumemaliza chaguzi zetu mwezi wa 9 au wa 10 mwaka huu, utakuja kuona hata pale juu patakuwa na wanawake.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mimi I believe that, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea hapa ya watu sasa wanawake wamekuwa wengi, wanawake kama ilikuwa ni swala kwamba wanawake labda kwenye vyama vya upinzani hamna wasomi, wapo wasomi wa kutosha.
Wow.
Na siasa sio usomi tu, siasa pia ni kujituma, ni kujitolea.
Exactly. Mhm.
Unaweza, ndio sababu zamani hata wabunge walikuwa darasa la 7 au hajasoma kabisa, lakini wanajua kujenga hoja.
Mhm.
Tunaangalia zaidi hoja, tunaangalia uwajibikaji. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na haya yanayoendelea, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mimi niseme kwa chama chetu, katiba iko wazi. Ukiangalia usawa wa kijinsia kwenye kamati kuu upo, lakini pia ukiangalia kwenye maeneo haya mengine ambayo nakwambia sasa hivi chaguzi zinaendelea, wanawake wanaendelea kushinda, lakini kuna zile nafasi ambazo tunaendelea kuambia chama kwamba kuna zile nafasi ambazo labda za kuteuliwa, basi wahakikishe kwamba nako huko kunakuwa wanawake na.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini ukiangalia hata kwenye baraza letu la baraza kivuli tulipokuwa bungeni, wanawake walikuwa wengi kuliko wanaume.
Mhm. Wow.
Yes, walikuwa wengi kuliko wanaume kwenye baraza la baraza kivuli. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba chama chetu kinazingatia.